Na wakati nilipokuwa na huduma hii ndani yangu na nikiisikiza mpaka Mungu nikauliza Mungu, hata kama huyu bibi umenipa huyu atakubali kuabudu yule Mungu ninayemwabudu? Ilikuwa ni vita vikali. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni vita.
Vita.
Ukoo wetu walipojua mimi nimekataa mambo ya miungu, na hata wakati mimi nilipooa bibi sasa, kwanza wenda nendalo uo wacha kazi kanona kazi erwa hai isinde ndikunde va Kikuyu kwadredia Mkikuyu. Bwana siwe sana.
Amen.
Ujue huduma ya Mungu si kitu rahisi. Wazazi wanasimama wanasema huyu si Mtaita, huyu ni Mkikuyu. Kwa ajili ya Mkikuyu si ndiye mkundi. Na ni Mtaita. Tena chinelo wanya ni anya mzigo wa isangashi. Hata angu kwa mdavida. Hai neshine mdavida ni mwana wa mwana. Bwana siwe sana. Ni mdavida neshine mwana wa mwana. Hapana. Bwana siwe sana. Unanipata lakini? Nakwambia kwa dada kidavida to ndio fundisha kidavida. Hai, ne mwana wa mwana tasebesho ma angu sekeli kalia. Unanipata? Na nilimweleza kwamba hivi tunaenda, mimi tulikuwa nje tu. Tunakwambia hivi tunaenda na mnajua tunaenda na huduma na watu hawataki huduma. Maanake tayari wamepiga vita, wamejua tayari wameshindwa. Na hivi sasa tunarudi vile Musa alisema, tunarudi. Kweli tuliingia. Sasa bibi anakataliwa. Ah, yu si mdavidongi. Huyu ni Mkikuyu mbunje mzao. Kama ni mzao ni mbunja neshi hukunesa. Yatinenda dakika mtongo vidavi. Bwana siwe sana. Na kweli mama aliposimama, ndio nataka niwapatie changamoto ya hii huduma. Mama aliposimama wakangi rudi sasa kwa kina mashemeki zangu na kwa bagosi wapo sasa. Bwana he tukwende moyo wako. Ndio besikira malahu yetu. Bwana siwe sana. Na nataka nikueleze kitu, Mungu ambaye umemwamini ni Mungu aliye na nguvu na uwezo na mamlaka. Na sasa kama wewe utakuwa na uoga, zile baraka ambazo zimezungumziwa na Mungu utakazozipata hutazipata. Ndio pale Ufunuo inasema kwamba muoga hatafanya nini? Hataingia. Unaweza ukapigana vita vingi tu, lakini kama utakuwa mwoga, zile baraka zako huwezi kuzipata. Bwana asifiwe sana.